Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Baada ya maneno mengi kutokea mitandaoni kuhusiana na media ya Wasafi na watu wengi wakidhani kuwa media hiyo sasa imekufa kabisa, na mara kadhaa tumeona pia hata watangazaji pia wa media hiyo walikuwa wakiaga kuondoka ama kuacha kufanya kazi kwenye media hiyo. Sasa leo tarehe 31, msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamondplatnumz ambaye pia ni mkurugenzi wa Wasafi Media, kama ambavyo unaweza kutazama kwenye video hii, akiwa barabarani akielekea kwenye studio zake za Wasafi, ambapo siku ya leo atafanya interview na kuzindua rasmi studio hizo za Wasafi Media. Kiukweli watu wengi wamekuwa wakitamani kuiona kwa sababu kulikuwa kuna story nyingi sana behind, na naamini leo ataenda kujibu maswali yote ambayo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na media hiyo. Ni kweli imekufa? Ni kweli watangazaji wameikimbia media hiyo? Ameshindwa kulipa mishahara kama ambavyo watu wanasema kwenye mitandao ya kijamii? Lakini pia ni nini story ambayo iko nyuma kuhusiana na haya yote, na watangazaji wale ambao inasemekana kuwa wameacha kazi, ni kweli wameacha kazi ama ilikuwa ni story tu kwa ajili ya ku make headline, kwa ajili ya kutrend kwenye mitandao ya kijamii? Sasa Simba la Masimba, Dangote Diamondplatnumz, kama ambavyo naweza kutazama kwenye hizi video, akiwa yuko barabarani akiwa anaelekea studio kwa ajili ya kuenda kufanya interview na kufunguka yale yote ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Na of course unajua Diamond si mtu ambaye anafanya interview ama mahojiano sana, na naweza nikasema anafanya mara moja mara moja sana pale ambapo anapoamua. Na kama ambavyo unaweza kutazama hapa Diamond akiwa anaingia studio, na kiukweli kuna mabadiliko makubwa sana sana ya studio hizi mpya za Wasafi. Hapa akiwa anaingia akisalimiana na Lily Ommy the MVP, na kama ambavyo unaweza kutazama hapa kuna mabadiliko sasa hivi. Ukiingia pale studio nadhani wasanii watakuwa wanaimba kwa sababu kuna vifaa pale, kuna live band, na kama ambavyo unatazama nitakuwekea video itazame vizuri wakati Diamond alivyoingia hapo na kuanza kuimba. Kiukweli kuna mabadiliko makubwa sana ambayo naweza kuyatazama ama nayaona kwenye studio hizi mpya za Wasafi. Hebu tazama kidogo, lakini kiukweli kwenye upande wa screen kidhani kama pita na wazo la PMTV, kwa sababu PMTV tuna screen kama hiyo ambayo wachambuzi wetu kiongozwa na Sistine amekuwa akiitumia kwenye kuchambua. Hebu tazama hapa kidogo Diamond alivyoingia na kuanza kuperform nyimbo zake kadhaa. Msikilize hapa Diamondplatnumz.
Tayaongeza si masikizi waga kuna fungate, mapenzi hayana thamani, mwambie wanopenda wachache, wengi wanatamani, si wanazaga kwa tafadhali, kisha pewa wanapotea. Nenda mwambie jihadhari, na dua njema namwombea, ila sidanganywe na gari, burudani na fedha mimi oh. Akalishusha thamani penzi nalompenda kisa wewe. Asidanganywe na gari, burudani na fedha mimi akanichukia. Oh, mwambie asisikie mapenzi, moyo wangu naumia. Yeah. Kamwambie jinsi navyompenda mimi, kama mapenzi bado nitayaongeza mimi. Kamwambie oh, jinsi navyompenda Simba, na kama mapenzi bado si yamuri nyota namba na mwezi vyo mali yake yeye, natamani la tatizo siwezi kwenda ingefanya nielewe. Ona salinifunza mapenzi kwa siyajui, kamwambie Shenzi kwa nyimbo nzuri ni mwimbie, ila sidanganywe na gari, burudani na fedha, simba mie ati akalishusha thamani penzi nalompenda mwambio asidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia. Oh, mwambie sisike mapenzi, moyo wangu naumia, yeah. Kamwambio jinsi navyompenda mimi, kama mapenzi bado
Disappear for a month and do this instead.
Stop. Please stop using ChatGPT like it's Google.
pia nitaiongeza mi, na kama mapenzi bado pia nitaiongeza mi, ila kamwambio jinsi navyompenda Simba, na kama mapenzi bado si nilipoanza mziki, mbali na dhiki, nimekutana na matatizo sana, sikuwa rafiki kuthaminiki bado kidogo, si wangu moyo vumilia dharau na masimango mi omi wangu moyo mevumilia utumwa na manyanyaso di, yani ile nangaika usiku kucha na mbulia patupu nio moyoni najipa moyo, kesho nitakuwa maarufu mwisho ye. Ile nangaika usiku kucha na mbulia patupu nilikuwa naumia.
Hebu niambie hapo chini kwenye comment mara baada ya kutazama video hii ni kitu gani ambacho kimekuvutia, lakini pia muonekano mpya huu wa studio za Wasafi unaonaje? Kwenye 100% unaipa asilimia ngapi? 100 ya 100, 90%, 20, 50? Niambie wewe hapo chini kwenye comment. Mimi naitwa Nick Tozi, endelea kubaki nasi kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha wewe Mtanzania ambaye unatutazama na hata ambaye si Mtanzania. Na kukumbusha pia pesa na magari vyote viko PMBet. Nenda sasa kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Mpaka baadaye, bye bye.